Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tunavyozungumza sasa hivi ni kwamba Diamond Platnumz yuko zake huko Kenya. Siku ya jana aliweza kwenda huko. Tunafahamu ana jambo lake huko, na kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza pia kuposti videos mbalimbali kipindi bado yuko South Africa. Tunafahamu alikuwa South Africa, alienda huko pamoja na Zuchu. Sasa hivi tena yuko zake Kenya. Shughuli ni kama zote, yani kila kukicha jamaa hapumziki, ni kufanya kazi tu. Naona bwana, ni kufanya kazi tu. Naambiwa Diamond Platnumz siku moja ameposti kwenye akaunti yake Instagram ameamka saa 8 za usiku, akapata chakula, sijui akaenda gym, then akaingia studio na akasema saa 12 anatakiwa awai ofisini. Kwa akasema kuwa wengi wanatamani kuwa kama mimi, wengi wanatamani kuwa kama mimi, lakini je, utaweza kuishi maisha kama haya ya kuamka saa 8 za usiku, wewe ndo unaanza kutafuta chakula ule, uende gym, baadaye uingie studio, mwisho wa siku saa 12 uwai ofisini ili kuzichanga pesa. Nadhani utajiri bwana unapatikana kirahisi, sio kweli. Utajiri unapatikana kwa kufanya kazi, kwa kujitoa, kwa kujitesa, licha ya kwamba kuna watu wako we kama bosi wao, lakini pia bosi unatakiwa uhangaike huko na kule katika kuwa manage, kuwasimamia na kuhakikisha kwamba wanafanya shughuli kwa weledi. Unaona bwana. Kwa hiyo Diamond Platnumz bwana hapumziki, anafanya kazi kweli kweli. Kuna video mbalimbali ambazo aliweza kuziposti akiwa South Africa, lakini pia kuna video ambazo ameweza kuziposti akiwa yuko zake pale ameingia Kenya. Waandishi wa habari kama wote, aliingia wakati wa usiku. Nadhani tuangalie hapo zote ambazo kaweza kuposti.
Look at this.
Oh, wow. Jeez.
I'm driving and there's those zebra in front of me. Like, what the fuck? Yo, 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 yo.
Yeah, they got.
Come on, bro. Yo, check it out, check it out, check it out. Come on, bro. This is what we be. Hello.
It's
What if we start chasing us? Hello, beauty. I'm scared of it.
No, I'm not scared of it.
Eh bana, mzee bundi huyu hapa huyu. Huyu kataa.
Wildebeest?
No, what are these ones?
Yeah.
And you see the lion?
Wow.
See these cars? You know, when you play with lions, that's why we use these cars, like, you know. All right, so we just touched down here. You know, Nairobi. Come on, bro. We're out here. Nairobi, I'm out here. Down tomorrow. Oktoberfest. Platnumz is in fucking town, baby. You already know. But nothing than the best. As I said, nyimbo nyingi zimetoka mpya. Nashukuru mmenisupport sana kwa nyingi nyimbo nyingi ambazo mnapenda. I'm grateful for that. I think wengi walipenda nyimbo wakati ule. Simba, karibu nyumbani. Uliamua kwenda kama watoto jeti, kwenda shopping. Sisi wanarahisisha. Look at this.
Oh, wow. Jeez.
I'm Driving and there's those zebra in front of me. Like, what the fuck? Yo, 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 yo. Come on, bro. Yo, check it out, check it out, check it out. Come on, bro. This is what we be. Hello.
It's
What if we start chasing us? Hello, beauty. Scared of it.
No, I'm not scared of it.
Eh bana, mzee bundi huyu hapa huyu. Huyu ikataa.
Wildebeest?
No, what are these ones? As you see the line,
Wow. Like,
see these cars. You know, when you play with lions, that's why we use these cars, like, you know. All right, so we just touched down here. You know, Nairobi. Come on, bro. We're out here. Nairobi, I'm out here. Down tomorrow. Oktoberfest. Platinum is in fucking town, baby. You already know. But nothing than the best. As I said, nyimbo nyingi zimetoka mpya. Nashukuru mmenisupport sana kwa nyinyi kupitia nyimbo nyingi ambazo mnanipenda. I'm grateful for that. I think Mungu alipenda nije wakati huu. Simba, karibu nyumbani. Uliamua kwenda kama watoto jeti kwenda shopping. Sisi wanarahisisha.